Harmonize anadai kwamba atakufa na Kajala, yani hawezi sasa hivi kuingia kwenye mapenzi mengine mapya zaidi tu ya kuendelea kumpenda mwanamke ambaye alikuwa naye akampoteza na sasa hivi anampigania kumrudisha. Sasa ameweka picha hii ya Kajala unayoitazama hapo, alafu ameandika how can I love someone new when every night I dream of you, everybody meet someone I'm going to die with. Akaweka emoji za kopa alafu akamtag Kajala and then ameandika my boss. Nimeona Ebitoke amekuja comment hapa ameandika I'm so happy for you my brother, may God keep blessing you guys. Na mashabiki nao wengine wengi sana wanaendelea kureact hapa baada ya Harmonize kuandika kitu kama hiki. So anasema kwamba anawezaje kumpenda mwanamke mwingine mpya wakati kila siku anamuota Kajala. So anasema atakufa naye, hakuna kingine ambacho anaweza kukifanya kwenye ulimwengu wa mahusiano zaidi tu ya kuendelea kuyalinda ama kuzilinda hisia zake juu ya Kajala. Na ni ngumu sasa kwa yeye sasa hivi kusema ingie kwenye mahusiano mengine mapya wakati kila siku kwenye ndoto anatokewa na Kajala ama anamuwaza Kajala. Tusubiri tuone, kwa sababu amekuwa akifanya hizo harakati na hizi sio habari mpya kabisa kwako, umeshasikia mengi sana. Range Rover mbili zimeshanunuliwa, ziko pale Konde Village. Zote hizi ni kwa ajili tu ya kumpatia Kajala, basi Harmonize pengine aweze kupata huruma ya kusamehewa. Amepambana sana kufanya kila jitihada na baadhi ya watu pia kuonekana kumsupport, kuendelea kumwombea msamaha. Mfano mzuri ni Majei ama Majizo ambaye ni mmiliki wa kituo cha TVE na EFM, na wengine akina Mwijaku, kina Stan Bakora, wengi wamekuwa wakiandika huko mtandaoni kuonesha kwamba Harmonize pengine anastahili kupewa nafasi ya pili. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.